Yaani Raila Odinga ameaga, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake pahali pema peponi. Wajaluo wamejitokeza kwa wengi, wamekuja kulia mtoto wao, wamekuja kulia kiongozi wao, wanaomboleza, hawajakuja harusi kuomba chakula. Wajaluo hata hawajakuja wakuambia ati tunalia tupatie handkerchief ama tununulie maji. Wamekuja kulia kiongozi wao. Lakini kwa sababu kuna watu wamekaa VIP na watu wengine wakaanza kurusha machupa ya maji, askari ama maaskari wanatoa bunduki, wanapiga watu risasi, mtu mmoja, mbili, tatu, nne, tano, na wanawaua. Siku yenye watu wameenda airport, wamechukua mwili ya Raila Odinga, wamekuja nayo Kasarani, wamekuja kuomboleza kiongozi, alafu mnaua Wajaluo wengine watano. Ndugu zangu Wajaluo, niliwaambia William Ruto si mtu mzuri, na niliwaambia William Ruto haizi tupenda sisi Wajaluo kuliko Wakikuyu wenye walimpigia kura na akasimama na yeye. Kama mtu anawadharau mpaka kwa matanga ya baba yetu, anakuja anapiga ndugu zenyu, bwana zenyu, watoto wenyu risasi, watu watano sahii wako City Mortuary, na bado kuna mama mwenye risasi imekwama kwa mapaja yake, sijui kwa mkono yake. Hiyo ni madharau kiasi gani? Alafu huyu mtu mmoja ndio bado anatuma watu wake wakuje wawaambie venye Wakikuyu si watu wazuri, venye Wakikuyu wamekuwa wakishikilia uongozi ya hii nchi kwa miaka mingi na lazima itolewe kwao. Mimi sina shida yoyote tukiongozwa hata na Muluya kwa miaka 1000, mradi amechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia na Wakenya wengi. Hiyo ndio utamu ya demokrasia yetu, that majority will have their way and minority their say. My Luo people, my Luo nation, Mungu ailaze roho ya Raila Odinga mahali pema peponi. Raila Odinga ametuacha pahali pabaya, hajatuacha na kiongozi yeyote. Saa hii mahali imefikia, Wajaluo tutapigana, Wajaluo tutatusiana, Kisumu itakuwa na kiongozi wao, Siaya, Migori, Homa Bay. Kila mtu atasimama kama kiongozi. Kwa sababu gani? Ule kiongozi ama mfalme mwenye tulikuwa na yeye, hakuna mtu alikuwa ameshika mkono akamtayarisha akasema, wewe umetosha, shikilia hapa, maka hapa nikuonyeshe venye jamii yetu itaongozwa, huenda nikiondokea. Wajaluo mahali tumefika, Mungu atusaidie tuungane na tusiletewe siasa ya fitina, siasa ya chuki. Tuungane na Wakenya wengine kukomboa hii nchi. Tuungane na Wakenya wengine kubadilisha siasa ya hii nchi. Tuungane na Wakenya wengine kutengeneza uchumi ya hii nchi. Tushikane na Wakenya wengine kuletea Kenya uongozi bora. Msipige Babu Owino, ni kijana mdogo sana, hata kama haezi chukua ile nafasi ya Raila Odinga, mumuone tu pia yeye ni kijana na anatamani Wajaluo wakuwe na kiongozi mwenye anaweza fanya Wajaluo tuongee na sauti moja. Babu Owino ni kijana mdogo sana, na huyu Sakaja mwenye leo hii mnaona anabishana hata na mtoto wetu, huyu Sakaja ni msaliti, ni Mluya tu mwenye akiona ugali na kuku akili inapotea. Na wewe Sakaja, mimi nakuambia hii vita umeachana na umeanza na Babu Owino, achana nayo kabisa. The same way ulituma watu wako wa propaganda wakakuja wakaanza kusema sijui Starehe member of parliament Amos Mwago sijui ni more nini nini nini. Sakaja ushashindwa kutumikia watu wa Nairobi. Wachana na Amos Mwago. Kabla hata Rigathi Gachagua na William Ruto wajakosana, Amos Mwago alikuwa amekataa maneno ya William Ruto kabisa. Kama kuna kiongozi wa kwanza kusimama na kuambia Wakikuyu huyu William Ruto si mtu mzuri na hatupangii vizuri, ni huyu kijana wa Starehe member of parliament anajulikana kama Amos Mwago. Sasa leo hii serikali juu imekosa njia yenye inaweza divide nayo opposition na inajua the youth are the lifeline of the next general election, wameanza kutarget na kusingle out vibrant youth leaders, vibrant young leaders kama kina Amos Mwago, hiyo group ya kina Babu Owino. Ndio maana sasa mnakuja na propaganda mingi za kuwataka kuita mole. I'm telling you people the truth. Sakaja is malicious. Sakaja ni mkora, na Sakaja ashajua anaenda kuanguka, na Ni wale watu wenye wamezunguka na rais na wanataka waharibu sana hii kambi ya Rigathi Gachagua. One term, one term. So Wakenya tushikiliane, vijana tushikiliane na this is not the time for a youth to blame a fellow youth. This is the time for a youth kushikana mkono na kijana mwenzake to better the leadership of our country. One term. William Ruto, one term. Ruto wewe ni one term. Ruto, Ruto one term. One term.
Hey, Wajaluo, nimewavulia kofia. Sikuwahi jua mkipenda mtu mmependa. Mapenzi yenu ni real na ni legit. I never knew mnapenda baba this much until leo nimeona mkifunga makazi juu baba amededi. Ni hata wengine nimeona wakitoka shule wame strike for the love ya baba. Manze, truly he was a soldier. Rest in peace baba. Juu ingekuwa ni sisi wa Kikuyu umededi, ai, tungekuwa tunaambiana we umesikia mededi, lakini bado tunaendelesha makazi. Unasikia Mkikuyu akisema hey, na ni akuwa na ihenya. Lakini Wajaluo, everything should stand still for the last respect ya baba. I salute you.
Na Raila sijui kama ni sure kabisa amekufa, na muangalie, tunasema amekufa azirudi. Na watu wa Kisumu waambiwe hivi, waache kuharibu miti. Tulipanda miti juzi, alafu wanakata ndio waandamana nayo barabara, na tulipanda juzi miti tarehe 10. Ai, hapana, hiyo sio fair.
Raila has died. But it's sad that most people, especially from my community, they didn't know who was Raila Amolo Odinga. I started supporting Raila in 2016. That time, there were very few people in my community who were supporting Raila. And I made decision to unearth, to gather information, to know why Raila is being said to hate Kikuyu community, that hatakai kuona Wakikuyu. In my research, I realized that the personal lawyer advocate for Raila Amolo Odinga was Mwangi from Nyeri. Nikajiuliza, kama mtu huwa anadharau Wakikuyu namna hiyo, can you take a Kikuyu to be your personal lawyer? You know what it means to have a personal lawyer? It means a person you can entrust with your own life. But he entrusted Mwangi from Nyeri to be his personal lawyer. One day nikaenda function and I saw an elderly lady who was serving Raila maji na anamserve pia chakula. And I asked a person, who is that lady? I was told that lady is called Mumbi Ng'aru. She has been with Raila for a very long time. She was the mayor. Then nikaanza kujiuliza, if this guy called Raila hates Kikuyus that much, yeah, and has entrusted his own life to a Kikuyu, Mumbi Ng'aru, ati ndiye anampe maji, yeye ndiye anajua chakula atakula. Then I was like, ah, don't tell me I have lived a lie, that I grew up thinking that Raila hated Kikuyus. Then one day, nikasema, let me visit his office. I was a young person. Kwenda kwa ofisi yake, I found another lady who was talking Kikuyu. Nikauliza, na yeye ule ni nani? Because I was doing my research. Nikaambiwa that one is the daughter of JM Kariuki. That Raila took the daughter of JM Kariuki, akamwajiri kwa ofisi yake. Because maybe kazi ilikuwa imekosa, or maybe because he felt something for JM Kariuki, akamwajiri. Then nikajiuliza, does it mean Raila hated all Kikuyus, but he loved specific Kikuyus? I did my own research and came to realize even the billionaires in Mount Kenya that time, 2017, walikuwa akina SK Macharia. All people were confident and supporters kwa hali na mali of JM Kariuki. Hiyo ni ile time tulikuwa tunasema ati Raila akikuwa president atanyang'anya Wakikuyu mali yao yote. But that time unashangaa that the Kikuyus wenye wako na mali, billionaires, walikuwa na support Raila Amolo Odinga, akina SK Macharia. And they have supported him, not that time alone, they have supported him for decades. I came to realize even other billionaires walikuwa wanaitwa akina Jimmy Wanjigi, watu ambao wako na kila kitu, they were supporting Raila Amolo Odinga. Then sisi wenye hatukuwa na anything ndio tulikuwa tunasema ati Raila akichukua president atatunyang'anya kila kitu. Then one day Mungu akanisaidia, nikapata chance ya kwenda kukaa na Raila chini. Then I was told to take a book, a notebook and a pen, because I was meeting Raila. So nikaenda na notebook na pen. That time I was very mad. It is after 2022 election that the Kikuyus, They did not understand that Raila did not hate them at all, that all this time it was propaganda. When I sat with Baba, I told him, you know, our people from Mount Kenya, sadly, they didn't even know who Raila was all this time. That time nilikuwa naongea na uchungu sana. It was after 2022 election. Baba akaniangalia. Then when he was talking, he told me, no, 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 there is nothing wrong with the Kikuyu community or Mount Kenya. Akanipea story that date back to 1950s when the British decided that Kikuyus and the Luos will never be on the same line. Akanipea story even how Ambrose Ofafa was killed by the British, ndio wawekelee waseme ni Wakikuyu Maumau who have killed him, na wakaanza kudrop leaflets usiku wakisema Maumau have killed Ofafa. Ofafa is named after Ofafa Jericho. He was a prominent Luo politician that time. It took Jaramogi Oginga Odinga huyo usiku yote kwenda to the Luos to tell them that hii game inachezwa na the British so that they can divide and derail the war against them and to derail our independence. Then I asked them, what happened between the Jomo and Jaramogi? He told me it's a wrong story. He told me that time, Kenya, the head of intelligence was a Mzungu. And before they knew it, it was too late that yeye ndiye alikuwa na pull the strings za ku make sure these people will never read from the same page in as a president and the vice president. He gave me so many stories about our communities, where it has come from to 1992, 1982, to Kibaki Tosha, how it happened, how they worked together. And after all, he told me, one day those things will come na hiyo vitu zitashindwa kudivide our people again. I looked at that man with the love that he had, even when people did not support him in 2022. He told me no, they gave me massive support. Over a million people supported me. I'm very grateful. For me, I remember Raila Odinga as a man who had a very great heart, and sadly, he has gone to the grave, and many people, especially from my community, they never understood who was Raila Amolo Odinga. Rest in peace, Jakom.
Mnafikiria mtapata mwingine kama Raila? Hamtawahi pata mwingine kama Raila, I'm telling you. In 2007, when Kenya was at the brink of collapsing, Raila said no, si lazima nikuwe president. Wacha Kibaki akuwe president. That was in 2007. In 2013, mlimuibia. Bado akasema the country is bigger than individual. 2017 the same. And 2022 the same. The question I want to ask you, do you think you are going to get someone like Raila again? Mwenye mtakuwa mnaiba tu kura, mnafanya vitu mnafanya, alafu yeye anasema pana, the country is bigger than an individual. No one should die for me to be the president. That's what Raila said. Raila said, si lazima watu wakufe ndio mimi nikuwe president. The words of Raila Odinga. But the question I want to ask you, why do you think jana immediately Raila walikuwa najua Raila amekufa, Ruto akakimbia mbio mbio akasign bill, the controversial bills into law? Kwa nini? Before Raila died, uliona William Ruto alienda akavaa kijeshi kukumbusha Wakenya kwamba he is the commander in chief of the armed forces. Na sisi tunajua yeye ni president, si hakuna mtu alikuwa anapinga hiyo. Why do you think alienda akavaa hiyo kitu? I want to tell you this, that Raila alikuwa ameshikilia Kenya hivi for a very long time. Raila amekuwa akishikilia Kenya hivi. Kila wakati kitu iko mbaya, kura imeibiwa, Raila anarudi nyuma, anasema pana, si lazima watu wakufe, mimi nimekubali. Hata kama alikuwa naenda handshake sawa, lakini alikuwa na ensure that there was peace in Kenya. The question I want to ask you today is this: ni nani atashikilia Kenya tena? Hao watu wakiiba kura, mnafikiria mtapata mwingine kama Raila yenye mtaiba kura alafu aseme hapana, it's okay, wacha tu ikue hivyo? Do you think ni nani atakuja kuongea na Wajaluo na kucontrol the masses yenye walikuwa na support Raila? Ni nani? Who will give them direction? Ni nani atawaambia hapana, msiende? In 2024 juzi June 25th, Gen Z walipokuwa wametoka nje and even Ruto akasema I concede. Ni nani aliokoa hii nchi? Ruto was going. Ni nani aliokoa Ruto?
Ni the same same Raila. The question I want to ask you now, ni nani ata withdraw jeshi yake aseme hapana, the country is bigger than an individual? Ni nani? Let me tell you, the time has come in this country that Raila, yes, Raila is dead, but the country is going to get better. Because we are not going to take nonsense like this one. Mtu anakimbia asubuhi na mapema, anajua Raila amekufa, anakimbia asubuhi na mapema, ana sign the controversial bills into law. Eight of them, eight of them. Mapema sana. Ndio watu wa Kenya wasimulize swali, because anajua Raila amekufa, no one will ask him assign hizi vitu haraka haraka, eh? Let me tell you brother, lazima tukomboe nchi. Ndio Raila amekufa, lakini sisi wa Kenya wenye tumebaki, we are not going to take any shit from anyone. We are not going to take shit from anyone. Hata Queen Ruto mwenyewe, we are not going to take shit from him. I'm telling you. Lazima tubadilishe hii nchi. Ujinga ya kuiba kura, gone. Ujinga ya kuiba mali ya wananchi, public properties, gone. Ujinga hizi za kufikiria unaweza abduct people, gone. Ujinga ya kuua watu ovyo ovyo na bunduki, gone. Because if you try us this time round, no one is going to tell us what to do. We are going to do what is right. Ni Raila amekuanga stumbling block kwa hii kitu unaona Gen Z, Gen Z thing. But this time round iki happen, we are going kubadilisha Kenya once and for all. And I'm telling you, mark my words. Raila alikuwa amewashikilia sana na mlikuwa mmemzoea. Mnaweza muibia kura, mfanyie vitu yote nataka, yeye ana sit back anasema hapana, the country is bigger than an individual. But this time round, we the young people, it's going to be enough is enough. Kenya must get better. Kenya must get better.
My friends, sijawahi ona mwili wa marehemu inafuatwa jinsi mwili ya Raila inafuatwa tangu imeletwa Kenya. Kuna kitu kwa Kijaluo inaitwa juogi, yaani nguvu inaingia watu. This guy still commands people with his powers even in his death. This guy was a king. This guy was no ordinary person. Raila hakuwa mtu wa kawaida. Watu hawachoki tangu ameletwa Kenya mpaka imebidi military ichukue mwili yake sasa, lakini watu wanafuata na hawachoki. Hiyo nguvu imewaingia, inaitwa juogi in Luo. Unajipata tu kuna extraordinary powers, you don't get tired. This guy was a king. Forget about president issues. Huyu jamaa anazikwa kama mfalme. Na mimi nataka kushukuru Ruto kwa kupatia Raila heshima. Nataka nikushukuru sana kwa kupatia huyu mzee heshima kama ya mfalme. Na yani, hebu angalia Wakenya hawachoki. Mi niliona Kibaki wakati anazikwa, Moi, sikuona watu wakifuata casket nini mwili yake vile watu wanafuata ya mzee. This guy was a king. Huyu jamaa alikuwa mfalme. Rest well our king. Pumzika kwa amani.
Na nyinyi wa Kikuyu, leo muniache niongee nao wa Kikuyu. In as much as mna celebrate juu baba amekufa, we accept amekufa. We feel the pain because we know he's not your father, but he is our father. We feel the pain. But there are some facts zenye lazima mtajua na mtakufa mkijua those are the facts. Multipartyism yenye mnasherekea ni baba aliinitiate akaleta. The new constitution yenye imeleta counties ambazo your governors are stealing money from, it is Raila that brought. Those are facts. In as much as you hate Raila, we know you hate him and you hate us. But hizo ni vitu zenye Raila aleta na ni vitu mingi. Freedom of speech yenye sahii unaweza type ujinga kwa social media na usifanyiwe chochote, ni Raila Amolo Odinga ndiye alileta. Kenyatta hakuweza kufanya, Moi hakuweza kufanya, Kibaki hakuweza, Uhuru hakuweza. Ni baba Raila Amolo Odinga. So hata mkicheka, chekeni, lakini bear it in your mind that baba did a lot of things that even your presidents never did. That is the fact. Baba was the president that never was. Baba was the king that never was.
He has died a hero. You can't even show some remorse. You are enjoying the fruits of Baba's labor. And you are here parading matako yenu hizo ndogo ndogo. Huh? Uparade sianda umupare kanyo kunyiero uwuoyo marach. Na everything mna enjoy ni Raila Amolo Odinga ndiye amefanya mna enjoy. Wakati vitu zinafanyika mbaya, anapigania mwananchi, apiganii Wajaluo peke, mpaka nyinyi. Na mnakuja kusema hajatahiri, tahiri sijui nini. Vitu zingine ambazo ni za ujinga because of politics. Mujue na mtakufa mkijua the changes that you are now enjoying, it is Baba that brought them. And you will never find someone like Baba. Nobody will ever fit in his shoes. Mbele ka udwa pagoru okuche, mnataka kuteseka hapa mbele mkileta mchezo. Sisi tumezoeanga opposition hata tukitolewa nje ama tukae wapi, we are used to that. Lakini nyinyi un chieth guok.